Waonjaji hamnunui. Kwa hiyo siku zote anayetaka kuonjaonja mara nyingi sio wanunuaji. Ndio maana unakuta kuna mabinti wamechezewa na waonjaji, kila mmoja ameonja, alafu atakuja sasa kukuoa yule wa ndoto yako, anakuta plastiki imeisha, kila kitu kimeharibika. Ndio haya watu wanaanza kuja kulalamika, oh, mimi sifurahii mke wangu. Kumbe unafurahiaje mke wako alikuwa kama mlango wa garage, unaingiza maroli, unaingiza magari madogo, unaingiza sijui manini, sasa huyo utamkuta amechoka, amechakazwa, kwa sababu hakuishi kwenye future. Yaani unapaswa, nimeanza na mabinti, ishi kwenye future yako kwanza, ujue kwamba wewe ni mume wa mtu. Kwa hiyo kama mtu anakuja umuulize, wewe ndio yule aliye kichwani mwangu au kama ni wewe nisione process. Oh, no, to test. Ah, mimi si testiki. Mimi niko kwenye Walmart. Umewahi kuyakuta maziwa ya Walmart watu wana test? Kuna mmoja walimkamata anamefungua na kunywa anarudishia, kumbe kamera zinamuona. Walimfuata. Mnajua sheria ya Marekani. Sheria ya Marekani sio wakali sana ukikamatwa na chakula. Wana kahuruma fulani, lakini alikamatwa. Kwa hiyo wewe ujipackage kwamba wewe ni special kwa ajili ya mtu fulani, unaishi na future yako. Hautafanya hayo mambo ya kijinga kwa sababu unajua wewe unajiandaa kwa mke wa mtu, unajiandaa kwa mama wa mtu. Lakini ukijirahisisha, unaishi bila future yako kichwani, binti utafanywa vitu vya ajabu mpaka baadaye unaanza kujuta. Hawa wamama wote mnaowaona wamezalishwa, zalishwa, wameachwa, wamezalishwa, wameachwa, wamezalishwa, ni kwa sababu walishindwa kulinda ile future yao. Mnanisikia nyie vijana? Mko hapa? Mmetulia. Kuna mabinti wananiangalia kama ni kama raika kalisahauliwa na Yesu wakati ule wanaumba dunia. Lakini kumbe moyoni anasema pastor, yani hata hivi unaongea wametest 7 na wote siwaoni. Wametest 10 wote siwaoni. Ulikuwa wapi na mafundisho hayo? Ungenifundisha mapema ningegoma. Labda unajua wanaume ukimwekea ngumu kwamba siwezi kufanya hiyo dhambi, ndio anajua huyu ndio wife material. Ukimkubalia kirahisi anasema kama mimi amenikubalia, sina wengine nao wanawakubalia. Ah, huu mlango wa garage unaingiza kila magari.